Asante Yesu, Bwana Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, uketie mahali pa juu. Umetupa kibali kuja hemani mwako kwa ajili ya kujifunza neno lako lenye nguvu na lenye mamlaka, litupacho mamlaka ya kufanya mambo makubwa kwa mkono wako ulio hodari. Mubariki kila mmoja mmoja aliyefika mahali hapa hemani mwako, ukapate kumjalia neema na baraka. Aliyekuja akiwa kipofu, ukasababishe kwa mkono wako akapate kuona. Aliyekuja akiwa kiwete, kwa neno lako akapate kutembea. Aliyekuja akiwa bubu, kwa neno lako akapate kuongea. Katika jina la Yesu, neno lako li hai, neno lako lina nguvu, neno lako lina ufufuo, neno lako lina uweza. Katika jina la Yesu, kwa neno ambalo tunaenda kujifunza, likapate kibali kwa kila umoja mmoja kutoka kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho, ni katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Tukae. Bwana asifiwe sana. Mimi wakati nimekaa dalili hizi mimi nilikuwa nimeshaziona. Bwana asifiwe sana. Mimi niliziona nikasema kwa hapa linaweza likatokea lolote. Sijajua kama kuna mtu aliona. Mimi wakati niko pale nimeshaziona muda wote kwamba hapa lolote linaweza likatokea. Na kweli nashangaa John ananifuata pale. Baba nataka usimame. Sote tunastahili kuwa maaskari mbele za Mungu, si ndio? Tunastahili kuwa maaskari. Nimesema hivi, ukiona mume wako ndani hawezi kusema amekaa kimya, kamtekenye. Sio kumtekenya kwenda kumtekenya kwa pani, katengeneze chochote kinachoweza kusababisha kazungumza. Mwasifiwe sana. Madhabahu inazungumza. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu ni jipya kila itwapo mchana, asubuhi, jioni. Bwana sana. Nataka tujifunze somo kwa pamoja linalosema kujenga. Somo linalosema kujenga. Bwana asifiwe sana. Tunajifunza kwa pamoja somo linalosema kujenga. Aliye na uwezo wa kuandika anaweza kaandika. Aliye na uwezo wa kuandika ndani ya moyo anaweza kaandika ndani ya ufahamu wake, si ndio? Bwana asifiwe sana. Nafikiri katika somo hili utapata kujifunza vingi, na baada ya kujifunza somo hili unaweza ukatoka mahali hapa ukapata hatua baada ya hatua, si ndio? Naomba katika somo hili upate kujifunza kitu. Unaweza ukawa bado wewe ni mpangaji, si ndio? Unahitaji kujengwa na kujenga, si ndio? Unaweza ukawa bado huna mwelekeo, huna direction ya maisha, bado una nafasi ya kufanyaje? Ya kujenga. Utajenga kwa nani? Ni kwenye madhabahu hii. Wapendwa, huwezi ukafaulu chochote bila kupitia madhabahu hii. Mimi kipindi sijaja hapa nilikuwa ni mtu asiyeeleweka. Kwa watu ambao walikuwepo miaka ya 2016, nimeingia kanisani pale redioni ilikuwa 2015, kitu kama mwezi wa 5 hivi. Basi sana. Najitambua jinsi nilivyokuwa na najitambua jinsi maisha yalivyobadilika kwa kasi. Basi sana. Naomba tujifunze somo linalosema kujenga. Bwana Yesu anapenda tujenge nyumba na tukaishi. Bwana Yesu anapenda tutafute na tukafanikiwe. Bwana Yesu anataka tubariki. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu hapendi hata mmoja awe maskini, si ndio? Tunaona wanafunzi wale 12, hayupo aliyekuwa maskini. Hayupo aliyekuwa. Bwana asifiwe sana. Unajua uchache wa fedha au uchache wa chakula unasababisha ndani ya nyumba kusiwe na furaha. Ngoja nikwambie. Kuna wakati mwanaume unaweza ukawa mkorofi ndani ya nyumba. Hauna kauli njema ndani ya watoto, hauna kauli njema ndani ya mke, kwa sababu huna chapaa. Sasa mke anakuomba shilingi 2000 na yeye huna. 5,000 huna, 10,000 huna. Bwana asifiwe sana.
Lakini kila kukicha anachazidi kukuomba, si ndio? Mwanamke achoki. Baba amesema hivi, usije ukashangaa hata huko hodini unaombwa namba ya matumizi, si ndio? Unajua mimi nilifika sehemu mpaka nikafika sehemu nikajifunza kwamba kuwapa kumbe wa mama ni halali yao. Hata ndege wanajua. Mwishafuatilia kuku? Wangapi wana kuku nyumbani? Kuku. Kuku wangapi wana kuku nyumbani? Mwishamwona jogoo anavyomuita jike? Halafu akipata chakula anakidonoa donoa anamkabidhi yule jike. Mwishaona? Kwa nini? Yaani pale napata kujifunza kwamba kumbe kumpa mwanamke ni kawaida. Mbona kuku huyu anampa na amua kuacha kula anampa? Sasa mke anakuomba cha kumpa huna. Unategemea kuna furaha? Kuna furaha? Sasa tunahitaji kujenga. Tukajifunza namna ya kujenga ndoa zetu, tukajifunza namna ya kujenga nyumba zetu, tukajifunza namna ya kujenga uchumi wetu, tukajifunza namna ya kutegemeza madhabahu hii. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Mpango wa Mungu hataki kwamba mkajenge nyumba mke na ume, halafu kesho mkagombane, halafu kesho nyumba mkauze mkagawane hela. Sio mpango huo. Bwana sifiwe sana. Tuko vizuri? Mnanielewa? Napenda uelewe madhabahu. Njoo kivingine. Utakapojibariki, utakapojitamkia baraka kupitia madhabahu Ukombozi na Urejesho, kwamba itakuwa ni mamlaka ambayo madhabahu inatupa. Bwana sifiwe sana. Tuko pamoja. Ni mpango wa Mungu. Mungu anapenda kutubariki. Mungu anapenda kutubariki. Bwana sifiwe sana. Huo ni mpango wa Mungu. Mungu anapenda kutubariki. Madhabahu kishaielewa wala huwezi kusumbuka. Mstari wa 17 anasema hivi: maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya. Maana mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya. Yaani Mungu hajakoma, bado anao mpango. Mtu wa Mungu amesema kwamba huu mwezi hautamiliki vile ulivyokuwa unavimiliki tu, bali kuna vitu vinaenda kufanyaje? Kuongezeka. Ndio maana Mungu anasema kwamba nitabariki, nitaumba mbingu mpya na nchi mpya. Kuna vitu vipya kwako anaenda kuviumba tena. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vipya anaenda kuviumba. Mbingu mpya ni vitu vipya na nchi mpya. Bwana asifiwe sana. Lazima ukangae uende kuwa mpya. Kama ndani kuna lugha chafu imetawala, mwambie, iambie madhabahu, nataka mume aanze kuni. Wamama umpendi eti? Wamama mnapenda makofi sana eti? Semeni. Bwana asifiwe sana. Yaani unajua hii madhabahu, mimi wanawaambia wanawake msitumie nguvu nyingi sana kuwashawishi wanaume. Hapana. Kwanza mume wako ni mtu mdogo sana. Mume wako ni mtu, yaani iambie madhabahu kwamba mume wangu wewe ni mdogo sana. Basi sana. Mwambie, yani mume wako mshtaki hapo kwenye madhabahu. Halafu one kama Mungu hamjengi mume wako. Halafu one kama Mungu hamjengi mke wako. Jamani, neno la kujengwa, nani asiyependa kujengwa? Yupo? Mungu anaweza akujengea afya yako, akajenga ndoa yako, akajenga uchumi. Yaani tunaposema kujenga, Mungu aguse kila sehemu apajenge. Mungu akaguse kila sehemu unayotaka ijenge, ikajengwe. Sehemu ambayo haijaimarika bado ikaimarike. Ndio mpango wa Mungu. Kwa sababu Baba amesema huu mwezi tukapokea vitu vipya. Yaani mimi nasema, yani hili kanisa tutabarikiwa zaidi ya kubarikiwa. Na namshukuru Mungu kwa sababu Baba ameanzisha na zoni. Tunaanzia kwenye zoni. Ngoja niwaambie, tunaanzia kwenye zoni. Tukija kwenye zoni huko kanisani, tuna neno la kinabii la mwezi, tuna la wiki, tuna la mwaka, tuna masomo ya katikati. Jamani, au mafundisho yote si zaidi ya chuo? Ni zaidi ya chuo. Yesu anasema anaenda kufanya mbingu mpya na nchi mpya kwa ajili ya kanisa hili, si ndio? Kwa ajili ya mtu ambaye yuko kwenye madhabahu Ukombozi na Urejesho. Mwasifiwe sana.
Anasema, naomba nirudie pale. Anasema, maana natazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa. Umeona? Mambo ya kwanza hayata ha. Kwani kuna sababu kukumbuka mambo ya kwanza ya nini? Eh? Yaani mimi nizidi kukumbuka nilivyokuwa nachoma chips mpaka mvua inaninyeshea. Siwezi nikakumbuka yale. Ndio maana Mungu anasema kwamba mwisho wangu utakuwa mkuu sana. Yatakuwa viwango vi Yaani hata kama unajiona leo uko chini au unajiona, yani sema mimi sio wa chini. Unajua nilijifunza kwa mama huyu. Anaponitamkia kitanda cha 250,000, halafu na godoro 250,000. Halafu humo kuna mabinti wana afya, tatizo wanashinda wamelala. Tatizo wanashinda. Ngoja niwaambie tunapoharibikiwa. Wewe toa gharama zote, mtoto wako umpeleke labda boarding, si ndio? Hata shule ya gharama sana upeleke. Ila kule hana bidii, yupo yupo tu. Tuone kama atafanikiwa. Alafu mwingine mimi nimpeleke tu hizi shule tu za kawaida, ila awe na bidii. Tashangaa wa kwangu anafanyeje? Kwani hawapo wanaosomea shule za hela lakini ukimpeleka hata hapo seki hajiwezi? Hawapo. Hatusemeshe ule ukweli, hawapo? Si wapo? Kwa kila kitu kinataka juhudi. Tunapotoka hapa kwenye masomo, hapa tuko darasani, tuko kwenye chuo, hapo tunatoka na baraka. Tunatoka tunapoenda kule, zile baraka tuzipeleke kwenye vitendo, tuzipeleke kazini. Sasa hapo tunasema amen, hapo tunaenda kukaa. Hivi hizo baraka zinakujaje? Yaani nabaki na wafananisha na kundi fulani. Nafananisha na kundi fulani, alikuwepo msabato mmoja miaka ya 98 kule kwetu Kigoma. Alikuwa amesali sana, akaona kwamba sasa sina sababu ya kwenda. Amelima shamba liko karibu na ngedere na nyani. Yaani kule Kigoma nyani na ngedere ni wengi. Sasa akasema sina sababu ya kwenda kwa sababu Mungu anaona bwana, haina shida. Yaani sawa na wewe uende kukaa pale lami, hamna shida, Mungu ananiona. Usimjaribu. Sasa akaenda kukaa. Leo siendi, mimi naenda kanisani. Sasa watu wakawa wanamcheka, yaani wewe kwa kweli. Alipoenda kesho yake kuna muhindi kwani? Yaani alipoenda hivi, jamani, nyani mnawajua? Nyani mnawajua? Wapo wale wakubwa, sio wale ngedere tumbili. Wapo wale wakubwa. Mara nyingi kama wanawake wanawadharau. Mnawafahamu? Ukienda Kigoma utawapata, ukienda Sengerema kule utawapata, Nyehunge kule utawapata wengi. Tena kama wakule Sengerema hawaogopi. Yaani anaweza takapita tu hapa, anatembea ananyatia tu hapa. Haogopi. Basi wewe sana. Alipoenda shambani hajakuta muhindi hata mmoja. Sasa wewe unatoka hapa baada ya kufika nyumbani unaenda kuandika 4. Halafu unataka baraka zije. Kivipi yani? Kivipi yani? Bwana siwe sana. Tunahitaji kufanya kazi. Kwanza mimi nimemshukuru mtu wa Mungu, anafundisha yani kwa vitendo. Anafundisha? Yaani angalia, kuna kipindi mpaka alikuwa anatoa viazi. Lile ni somo ambalo sisi tunatakiwa kukua kujifunza, ila tokee mtu mwingine kwamba simame hapa, wangapi wenye wahitaji wanaotaka viazi ambao pengine hawako vizuri wakachukue viazi. Baba anatufundisha kwa nini? Kwa vitendo. Hafundishi na kukaa, anafundisha nini? Sasa watu wanatoka hapa, akishatoka hapa yani anaenda kuchoma season hapo za kila aina. Anachoma season za hapo. Sasa anataka kujengwa yeye kwenye season. Hivi kwenye season unaweza kujengwa kweli? Kama yuko kwenye simu yuko anacheka sagara sagara tu, yuko anacheka tu ovyo peke yake, anacheka peke yake mpaka naanguka. Sasa hizi simu za touch zimekuja, inafika mara mko kwenye sebule, watoto wako kwenye TV, wako busy kwenye TV, si ndio? Wana season zao kule. Halafu mwanamke naye huku amekaa pembeni, ameandika ine kwenye kochi au kwenye sofa, yuko na peruzi peke yake, anacheka anaanguka peke yake. Mume naye huku peke yake anaanguka peke yake. Yaani hata yale maongezi wabuni mipango hamna. Watoto hawana uwezo wa kuchomekea kwamba washauri wazazi. Wazazi, watoto wako busy kwenye TV. Mke yuko anaangalia kwenye simu vitu ambavyo havieleweki. Mume huku tena, yani Wapo tu. Mwisho wa siku kila mmoja anatoka tu hapa anaenda kulala. Sasa mbona chakula chenyewe hatuombei? Na kulala ni kulala tu, twende tu tukalale. Kila mtu ni kwenda kulala. Kwa hawana muda. Angalia mawazo yako wewe unayetaka kujengwa na madhabahu hii. Mawazo yako mengi umeelekeza wapi? Unaweza kama umeelekeza kwingine, madhabahu itakujengaje? Basi sana. Unapishana na msimu, lazima uje kivingine utulie. Ukiona hata kama ni mume wako unaweza ukawa umepeleka ujumbe, lakini ule ujumbe hajauelewa, hajakuelewa, umemwomba kitenge hajakuelewa. Lazima utafute namna kufikisha ujumbe kwake. Labda nikwambie, nichomekee kidogo. Una shida moja kuipeleka kwa mtu wa Mungu, si ndio? Si ndio? Hata kama unaandika message, si ndio? Si lazima kabla hujaituma kwanza uihakiki. Si lazima. Si lazima. Unaweza tu kaandika tu hujairudia kuisoma tu ukatuma. Lazima uangalie na mtu unayemtumia. Mimi nilishawahi kupata message ya matusi inayotoka kwa dada. Alikosea namba. Lazima uangalie unayemtumia uhakiki. Hii madhabahu inatakiwa utulie, ipate kukubariki, ipate kukujenga. Unapotoka hapa, mawazo mengi ya kwako umeyaelekeza wapi? Kwa sababu awezee kubadili historia ya maisha yako ni Mungu peke yake, hapo mwingine. Bwana siwe sana. Mimi nashangaa kuna mtu anatoka hapa, anaona hana direction namna ya kufanya, anaenda kwa waganga. Watu tulioenda Sayuni Kagongwa juzi, kuna eneo lile naona kuna mganga sana, alikuwa na watu wengi. Ni aibu. Ni aibu. Sisi tunaotembea kama mapolini ni aibu, ni vituko. Mimi nafurahi kwa sababu kwenye madhabahu hii hauhitaji paracetamol, hauhitaji amoda queen, hauhitaji nini. Ni kuwekea tu mkono unapona. Hebu fikiria mwanao. Yaani sisi watoto wetu kila kitu wanakifanya bila masharti. Hebu jinsi gani watu wa mataifa wanateseka, alafu sisi tunaishi kwa raha tena bila kuhangaika. Sisi tunaenda mapolini, unakuta niliwahi kushuhudia siku moja kwa macho yangu mawili. Naenda kwenye ile nyumba kununua mpunga. Sasa nakuta kuna binti wa kwanza hajaolewa, si ndio? Wa pili yeye anataka kuolewa. Sawa? Sasa wa pili akitaka kuolewa huwa wanasitisha kwanza ili kwanza aende huyu wa kwanza, si ndio? Sasa wale walijaliwa wakataka kuondoka wote kwa wakati mmoja. Ila sasa nilichokikuta ni aibu kabisa, huko nje pananuka. Mtu wa Mungu, usipokubali kujengwa na hii madhabahu utaishia kuaibika. Usipokubali kutulia kwenye hii madhabahu utaishia kuaibika. Lakini kwa sababu tumepata neema ya madhabahu hii, hakuna atakayeaibika hata mmoja. Wote tutamuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hayupo atakayeaibika, maana Mungu anasema hivi, ninaenda kujenga nchi mpya na mbingu mpya kwa ajili yetu, si ndio? Yaani nafika pale kwenye ile familia, mtu wa Mungu ni aibu. Yaani binti yule kavua nguo kabaki uchi. Kabaki kama alivyozaliwa yuko hivyo, anapigwa chali. Sasa mimi nikamuita yule baba wa pale, kwa nini unaamua kufanya hivi? Yaani kaka zake wapo, dada zake wapo, watu wanaopita pale ni njiani wanapita. Kuna familia unakuta iko njiani kama hapo, watu wote wanaona. Nikasema kwa nini unafanya vitu vya namna hii? Akasema sasa ndio masharti, usipofuata masharti haya haiwezekani. Sasa nikasema jamani, huku shida wapi? Jamani, tunapojengwa ni pamoja na kufunguliwa. Tunapojengwa ni pamoja na kufunguliwa fikira. Kama hujafunguliwa huku ni shida. Yaani mtu mwanamke na heshima zake anavuliwa, anapigwa chale mwili mzima. Hivyo maisha kwanza unatafakarije? Hapo kija kuiambia tu madhabahu kinatiki, hamna hata aibu. Yaani njoo umepiga suti yako, ni kuongea tu hapa imeisha hiyo, wewe ni kupokea. Sasa wale hebu naomba uijenge hoja kwenye madhabahu hii, upate kuleta mawazo yako yaliyoiva kwenye madhabahu hii. Bwana sifiwe sana. Huwezi ukaibika wala huwezi ukahangaika.
Vitu vidogo vidogo kwamba leo utapanga unakula nini, utafanya nini. Madhabahu inasawazisha. Madhabahu hii inasawazisha kila ulichopungukiwa, huwezi ukapungukiwa. Bwana asifiwe sana. Unapovuna hapa, nenda ukafanyie kazi. Usiende kama yule aliyesema mimi siendi kuwinda nini ngedere kwenye mahindi yangu. Unapotoka hapa nenda ukafanye kazi, usiende kukaa. Mtu wa Mungu anafanya kazi. Hakuna ndani ya wachungaji kama, sidhani kama kuna mtu chapa kazi kama mchungaji tuliye naye. Hayupo. Hayupo, mimi nasema hayupo. Na ndio maana wachungaji tulionao wa makanisa mengine wana ile hali ya kutegemeza. Hapa hataki kutegemezwa, bali yeye anatoa. Bwana asifiwe sana. Baba yetu anatoa. Kwa tunahitaji tunapojifunza mahali hapa, tunapoondoka kule tukang'ae. Yaani tukawe kielelezo ndani ya hii Kahama. Tulichelewa, lakini Mungu atasababisha tuwe kutangulia mbele. Waitangulia kuanza, ila Mungu atasababisha tuwatangulie mbele. Bwana asifiwe sana. Usikae mbele kinamna gani? Mimi pale nilipokuwa nachomea chipsi, nafikiri baadhi mnapafahamu. Si ndio? Mimi nilinyanyaswa wapendwa. Mimi nilinyanyaswa sana. Yaani nilikuwa napewa masharti namna ya kujenga. Naambiwa ezeka hivi, ila chini usizuie. Na nikiwaambia jamani, sasa nikifanya hivi mvua ikinyesha upepo unanisumbua. Bwana asifiwe sana. Nikifuata yale masharti, baada ya miezi miwili wananigeuka, sema haiwezekani. Haiwezekani, umedukinga. Nikiwaambia sasa, mbona ukienda mule mjini, mbona hata walioko chocho wanauza? Inakuwaje hapo na miaka wewe huuzi? Siku moja nilimvulia. Siku moja, yani maelezo yamekoma, nikasema sasa yatosha. Akaja mwenye nyumba. Nikamwambia mimi kwenda kulipa hela ndogo. Na kulipa hela ndogo kwa mwezi. Hawa wanakulipa 100,000 kwa mwezi. Tayari wao wanakulipa kwa mwaka. Lakini kisiwe kigezo cha kunikanyaga kila siku. Yaani huwezi ukaniona namna hii, huwezi ukajua kesho mimi nitakuwa nani. Nikamwambia huwezi ukajua kesho nitakuwa nani. Unaweza ukamtegemea huyu anayekulipa laki kwa mwezi. Sawa? Ila mimi nikaja nikawa zaidi. Yaani ilifika sehemu naweza nikaleta tani 4 za viazi nikaleta pale. Siku moja mimi tani 4 za viazi nikawa nimepungukiwa buku hii 1000. Nikasema sasa mafuta nanunua pale, kila kitu pale. 1000 tu si ya kwenda kuchukua tu, namwambia tu nipe 1000 hapo. Nakuja aniambia 1000 sina. Nikasema 1000 huna? Yaani hili duka mpaka unauza mpaka bei ya jumla 1000 huna? Wapendwa, tunahitaji kufanya kazi. Tunahitaji neno la Mungu linaposema kutujenga, tunahitaji kuwa watii na wasikivu. Tunahitaji kuwa watii na wasikivu. Hatuwezi tukawapita wale kwa sababu tuna Mungu, halafu tukifika nyumbani tunakaa. Ila tunahitaji kuwapita wale tuna Mungu, tukae tukafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Kwani huyu mama angepata 500,000 hivi hivi? Eti mama, usingepata 500,000 hivi hivi, umeipata kwa sababu umefanya kazi. Si ndio? Mungu anawabariki wale wanaojishughulisha. Si ndio? Kwani Mungu anakubariki umeandika tu ile ndani ya nyumba, unaangalia season. Inawezekana? Sidhani kama Mungu anazitambua season. Mimi naamini hivyo. Bwana asifiwe sana. Mimi naamini hivyo, sidhani kama Mungu anazitambua season. Sasa wajibu wetu ni kutii. Tujenge msingi ambao madhabahu inatuambia kwamba mkikubali na kutii. Mkikubali, ukiwa na watoto watano wote ni wanao, si ndio? Ukiwa na watoto watano wote ni wanao. Ila kuna mtoto mmoja kitii sana. Nadhani fikira nyingi na maono unaweka pale. Si ndio? Hata kama na hao wengine utaweka, lakini lazima uanzie na anayeingia kwenye mfumo. Madhabahu inapenda kuona anayeingia kwenye mfumo. Unaweza ukawa huko kwenye mfumo. Madhabahu inapenda anayeonekana kwenye mfumo. Kila kukicha, kila itwapo leo, haipo siku anaweza katoka mtu humo bila kubarikiwa. Hayupo. Unapoona Biblia inaposema kwamba siku ile mwanamke yule aliyekuwa akitokwa damu miaka 10 na mingapi alibarikiwa akapona.
Na kesho yake anaondoka mwingine tena anapona. Ila kila mtu anapona ugonjwa wa kwake. Tulipo hapa kila mtu ana ugonjwa. Kuna mtu mwingine mpaka kodi ya nyumba amekoswa. Huo nao ni ugonjwa. Bwana sifiwe sana. Unajua mtu mwingine anajua kwamba ugonjwa tu ni malaria. Si ndio? Huo nao ni ugonjwa. Unaona kuna mambo yanaenda kombo. Huo nao ni ugonjwa. Una vitu vingi umeshavipanga muda mrefu vifanyike, vimeshindikana, huo ni ugonjwa. Madhabahu hii ndio suluhisho. Madhabahu hii ndio suluhisho ya mambo yako. Bwana sifiwe sana. Tuko pamoja. Madhabahu hii ndio kiboko. Unachotakiwa ni kutii. Ukishakubali kutii mwana wa Mungu kabisa, mimi nakwambia ule kweli. Ukishakubali kutii, hebu jaribu. Yesu anasema hivi, nijaribuni muone kama sitawabariki. Mimi ninaposoma neno hilo tayari napata kugundua kwamba ukiona hujabarikiwa hujaingia kwenye mfumo. Yule mtu baada ya kumvulia nikamwambia hivi, usininyanyase sana, hujui kesho yangu. Watu wengine wakasema hivi, mtu akikutangulia ameshakutangulia tu. Nikamwambia hapana, kwangu mimi sina kauli hiyo kwamba mtu akikutangulia amekutangulia tu. Nikamwambia hamna. Nikamwambia hivi, nikawapa mfano ambao uko hai. Nikamwambia kipindi mimi nasoma shule ya msingi miaka 93, nilishuhudia baba mmoja alikuwa na duka kubwa kijijini lenye uwezo wa kuuza watu wangapi? Wanaume wawili wanauza dukani mule, maana yake lile duka tayari ni kubwa. Ukiona duka linamiliki linauza watu wawili ndani, maana yake ni kubwa kijijini, si ndio? Lakini kufika mpaka miaka tulionao mpaka sasa hivi, yule baba liko vile vile. Yaani kuna watu, yani Mungu anaweza akatengeneza njia pasipokuwa na njia. Ukashangaa walishakutangulia, lakini kesho wakadumaa kama mtoto aliyekoswa lishe. Halafu wewe lishe inakujengea mifupa kila kukicha, unazidi kuinuliwa. Bwana sifiwe sana. Sasa unajua Mungu anapokubariki lazima ipo siku watu wanakuuliza. Nilipojenga lile boma nilionalo, ndipo watu wengi walianza kuniuliza, Fred umefanya fanyaje hapo? Kwanza unafanya kazi gani? Labda wewe uko Freemason. Nikasema ni sawa, Freemason si pesa unaipenda? Njoo nikupeleke Freemason kule niliko. Njoo nikupeleke. Yule baba mmiliki wa nyumba ile, yeye mwenyewe akawa mtu wa kwanza mwaka majuzi kuniuliza kwamba wewe Fred sio mtu wa kawaida, umefanyaje? Yaani yule baba kaonekana kwangu mimi yuko chini. Sasa hivi ni mzee, yule baba ni mzee. Ila kwangu sasa hivi anapiga nini? Mpaka alishaomba msamaha kwa pale ambapo alipokuwa ananisumbua. Ipo siku watu waliokucheka na kukudharau, ipo siku watakuomba msamaha. Wapendwa, kama hauna hela utadharaulika. Ila siku Mungu akikubariki kupitia madhabahu hii, nakwambia hivi, kila aliyekudharau kuona wa nini, ipo siku atakuomba msamaha. Na ndio mpango wa madhabahu hii. Bwana sifiwe sana. Ndio mpango wa madhabahu hii. Tunahitaji kutulia. Tunahitaji kuwa waaminifu kwa madhabahu hii. Tunahitaji kuwa wasikivu kwa madhabahu hii. Tunahitaji kufanya nini? Kufanya kazi. Tusitoke hapa na kwenda kukaa. Na mara nyingi watu hawajui madhara ya kukaa nyumbani. Baba kuna maneno anafundishaga hapa, ila sijajua huwa tunamwelewaje. Anaposema mwanamke fanya kazi kama huna mume, si ndio? Fanya kazi kama huna mume. Anakumaanisha kwamba yani ukomae, yani unaweza mume akiwa bado yuko hai ukachukua ujuzi na elimu alionayo. Mimi mke sipendagi kumficha kile ambacho nakifahamu humu, hapana. Sipendi kumficha, nataka kile ninachokijua na yeye nimpe, na yeye kile anachokijua na yeye anipe. Na ndivyo ilivyokuwa. Mimi amenikuta anachoma chips, akachoma na yeye. Si mlikuwa mnampita? Lakini kwenye mpunga yeye ndiye alinifundisha tena kusaga mpunga. Nikamwambia hivi, mimi ni mwanaume, lakini kwenye hili wewe fundisha. Tena ukiona nimechelewa piga hata fimbo, ni mradi mimi nielewe. Asi nimemruhusu. Mimi najua lakini hapigi, ila nimemruhusu. Basi wewe sana, mimi nielewe.
Na kwenye kuelewa kule kupitia madhabahu nimepata faida. Bwana asifiwe sana. Mwanaume uliye na mke, usimfiche mke wako elimu ulionayo, uwezo ulionao. Mfundishe ajue. Mambo haya hutokea. Kuna baba fulani anaitwa Sizga, yule alikuwa ameparalyze, si mfahamu? Mpaka alikuwa ananiambia, Fred, mke wangu ningekuwa namficha kazi sijajua tungeishije. Yule mimi ni rafiki yangu toka miaka ya 2010. Mpaka ishataka kuniajiri miaka 2012 nikakataa. Nikasema hamna. Hata kama ukinilipa 500,000 kwa mwezi sitaki. Bwana asifiwe sana. Akasema kama ningekuwa namficha mke wangu sijajua ingekuwaje. Wanaume kuna vitu vingine hutaki kumficha mke. Unanielewa? Kwa sababu kuna vitu kimfundisha kesho inaweza ikatokea sintofahamu ikabaki namsaidia. Si ndio? Lakini usimwambie tena mke ukamwambia kaa nyumbani tu hamna shida. Kuna watu wanasema kaa nyumbani tu hamna shida. Jamani, usikubali kukaa nyumbani. Yes, nyie mnapenda kukaa nyumbani, we kaa. Kaa. Nina shemeji yangu mimi aliletewa hoja ya kukaa nyumbani. Nikamnyokea shemeji, nikamwambia shemeji, kukaa nyumbani sio vizuri. Akasema sasa kaka yako amesema nikae. Nikamwambia a, mimi nasema usikae. Kuna mtu alikuwaga anakaa nyumbani hivyo hivyo kama ambavyo tunaambiwa. Ila baada ya kuwa mume amekufa alihangaika maana amebweteka. Yaani hajui miradi na pesa inapatikanaje, hajui. Ameshasahau yeye ni wa kupokea. Ngoja niwaambie kinachowasumbua walimu. Walimu samani au wafanyakazi wa serikali samani. Sawa? Ila mimi nataka niongee ule ukweli. Shida mimi napenda kuongea ule. Inabaki mimi na nakukanda ila nimeshakwambia. Yaani mwalimu kinachomsumbua anapomaliza kustaafu, mwalimu anashindwa kufanya biashara kwa sababu gani? Alilelewa mazingira ya kila mwisho wa mwezi kwenda kufanyaje? Kukinga. Sasa inafika wakati mwisho wa kwenda kukinga dirishani kumeisha, anafanyaje? Huyu mfanyabiashara kazoea kila siku kichwa kuchemuka, nikafanyeje? Ye kila siku ni kubuni fikra, nikafanyeje? Si ndio? Maono kila kukicha, hata kama ule usiku usingizi ukipungua, kichwa kinafanya kazi. Mwalimu anawaza mshahara lini? Hivi nikifanya hivi siwezi nikakopa. Unaona tunapopishana? Unaona tunapopishana? Ehe. Kwa hiyo huyu mke unapokuwa umemzoeza kukaa nyumbani halafu humfundishi, siku imetokea sintofahamu, labda pengine unaweza ulikuwa unaendesha pikipiki umeumia, si ndio? Ule muda umeumia, unafanyaje? Ndio matokeo yale ukiwa hodini anakuja kukuomba chapaa. Lakini kama angekuwa na misingi, ukiwa hodini anajua hela anakoifuata ni wapi. Bwana siwe sana. Kwa tunapaswa kuwafundisha wake zetu katika somo hili la kutujenga, mke akajengwe, akapewe misingi ambayo inaweza kumpa chapaa. Bwana siwe sana. Tunaelewana? Shemeji yangu sasa baada ya kuwa mume wake naye amefariki, yakarudi yale yale. Yaani mimi naweza nikakwambia kitu leo ukabaki unasema kwamba ukakipotezea. Ila mimi nakwambia hivi, naweza nikakwambia kitu ukakipuuza, lakini kesho ikatokea. Bwana siwe sana. Naweza nikakwambia kitu leo ukakipuuzia, ila kesho ikafanyaje? Yaani hii madhabahu inaweza ikakupa, yani ukawa na maono ya kuona mbali. Yaani hii ni taa ya kukuonyesha miaka ijayo huko, ukaenda unakopajua. Ndio maana unaweza mtu kamwambia leo hivi, kamwambia jambo, wewe umeshaona wapi? Mpaka mbali. Ndio kazi ya madhabahu hii. Basi wewe sana. Wapendwa, tusipende kukaa. Si ndio? Tusipende tukafanye kazi. Naye akatokea yale yale. Dada yangu kipindi anataka kuolewa, sawa? Nilikuwa niko la kwanza. Mimi nilijaliwa kuwa na bahati, niko la kwanza ila nasoma barua. Yaani niko darasa la kwanza, barua nasoma vizuri na ukiniambia niandike naandika. Sasa nikawa na kipindi kile kilikuwa ni sio cha simu, ni barua, si ndio? Nikawa nasoma barua zake. Nikawa nasoma barua kama umbea vile. Sasa nikawa namwambia dada, yani maneno haya tu umeelewa tayari, umedata kwamba tayari huyu ni mume. Nikamwambia huyu hamna mume. Nikawa namwambia huyu hamna. Nikamwambia bora yule, ila huyu akikuoa nakwambia hivi uende kupata cha moto. Hakunisikia. Akaenda kule kule ambako nimemkatalia.
Dada ngoja sasa alipoolewa. Dada alipoolewa akienda kazini ikafika saa 5 hajafika nyumbani. Kila siku fimbo. Nikasema akija nyumbani nikamwambia dada, kisi nilikwambia. Yaani kama vile nimemtonesha kwenye kidonda.
Kubwa ya kutokuangalia kile ulicho nacho. Kama unakitoa kwa ajili ya Mungu, yeye ndiye anayejua aliyeruhusu vita, aliyeruhusu uchumi uyumbe. Kila jambo lina kusudi lake, na hata hii vita unayoiona inapiganwa ni kwa kusudi la Mungu. Kwa kusudi la nini? La Mungu. Pengine ndio utakuwa mwisho wa ugaidi. Mwisho wa nini? Wa ugaidi. Lazima amtumie mtu mmoja ambaye yuko tayari kuhatarisha maisha yake, atakuwa tayari kusalitiwa, atakuwa tayari kutumia gharama kubwa sana ili kuondoa hali ya migogoro duniani. Palipo na machafuko na palipo na vita, Mungu hayupo. Lakini huwa anaruhusu vita viwepo ili watu wajifunze, wale wanaoinuka washushwe, walio chini wapandishwe. Kuna kipindi cha kupandishwa. Pengine leo ndio siku yako ya kupandishwa. Katika uchache wako na uhitaji wako, unapokuwa unamkumbusha Mungu juu ya haja ulizonazo na mahitaji ulionayo, na ukamwambia Mungu, nione mimi mjoli wako, nione mimi mnyonge, nahitaji unipandishe, nahitaji uniimarishe. Pamoja na haya yote tunayoyapitia, bado Mungu kwetu sisi ni kimbilio, na hawezi kuruhusu jambo kama hawezi kutoa mlango wa kutokea. Ninaamini leo uko mlango wa kutokea, na ndio maana malango yalikuwa wazi mwezi wa 3. Kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuwezi kuvipata vitapatikana mwezi huu. Yale yaliyochelewa yatapatikana mwezi huu. Kazi zilizokufa zitainuka, zitafufuka katika jina la Yesu. Usije hata siku moja ukakutana hali ngumu ukafikiri Mungu kakusahau. Mungu hajatuacha wala hajatusahau. Tunapopita katika magumu, yeye yuko pamoja nasi. Ni shujaa mwepesi aliyeko katikati yetu kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza wako wa kwanza ni pale ambapo ulimkiri Yesu, ukazaliwa mara ya pili, ukafanywa kuwa mwana wa Mungu. Huo muujiza wa kwanza. Haya mambo mengine, anasema mambo mengine mtazidishiwa. Tunazidishiwa baada ya kuendelea kukaa katika ile tumaini na ile imani tulionayo kwa Mungu. Basi tumwambie Mungu, nataka kuimarishwa. Mwambie Mungu akuimarishe kuanzia kwenye mahitaji yako binafsi, mahitaji yako ya kiroho, akuimarishe katika kila njia unayoipitia. Mahitaji ulionayo, Mungu akuimarishe. Usione ukubwa wa mahitaji na usione ugumu wa maisha. Muone Mungu aliye mkuu sana, ambaye ni shujaa mwepesi awezaye kuokoa. Yeye yuko katikati yetu. Nilichojifunza mimi kwenye ujana wangu, nilijifunza hivi: Mungu yuko pamoja nami. Na wewe useme Mungu yuko pamoja nami, aje niimarishe. Usiumbishwe na hali unayopitia, wala usiumbishwe na mazingira uliopo sasa. Hali zote zinapojitokeza zinamaanisha kwamba ujifunze juu ya Mungu katika utendaji wake. Anaporuhusu jambo, maana yake kuna jambo jema zuri linakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sema liko jambo moja jema linakuja. Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiye unayefanya vitu viwe dhaifu, viviaibishe vyenye nguvu. Umesema kuna vyombo vya udongo, kuna vyombo vya fedha, kuna vyombo vya nyasi, kuna vyombo vya miti, kuna vyombo vya dhahabu, kuna vyombo vya shaba. Mimi Mungu umenipitisha hapa ili niwe dhahabu safi, na dhahabu safi inapita kwenye moto, na mimi nimeuona moto ulionisafisha, ulionitakasa ili niweze kuimarika. Nataka uniimarishe katika kipindi hiki ambacho ninakipitia. Watu wengi wamekosa tumaini, Na wengine wameipungukia neema yako, lakini mimi sitaipungukia neema yako. Na neno lako linasema, angalieni mtu asije akaipungukia neema ya Mungu, ili shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na kuwapata. Mimi sio miongoni mwa wale ambao wataipungukia neema ya Mungu. Nataka neema ya Mungu iwe ndani yangu, neema ya Mungu iwe juu yangu, neema ya Mungu iniongoze, neema ya Mungu inifunulie ili niweze kuimarika. Umesema tuimarike, tusitikisike, hakuna kitakachonitikisa, kama nilivyoomba ya kwamba hakuna kitakachonilegeza. Nataka kuimarika sasa, nataka kuimarika kiroho, nataka kuimarika kimaisha, nataka kuimarika kimwili, nataka kuimarika kiafya. Hali yoyote ya udhaifu katika mwili, kwenye viungo, kwenye mgongo, kwenye kiuno, kwenye pua, kwenye macho, kwenye masikio, kwenye damu, kwenye mate, hali zozote za udhaifu, maana ni wapo dhaifu ndipo ninapojisikia mwenye nguvu. Na tena umesema unamuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Ninaita nguvu kutoka juu zipate kuniatamia, ukanitie nguvu, ukaniimarishe, ukaniongoze ninapopita kwenye kipindi kigumu, ninapopita kwenye majaribu, ninapopita kwenye hali ya dhaifu ya afya, kwa jina la Yesu, kila aina ya nguvu zozote za kudhoofisha afya yangu, za kudhoofisha uchumi yangu, za kudhoofisha maisha yangu zishindwe. Mimi ni imara, tena ninaimarishwa na ninatiwa nguvu kama tai. Bwana umesema tutaenda kwa miguu wala hatutachoka, tutakwenda kwa mbio wala hatutazimia. Umesema vijana wataanguka, lakini mimi nitasimama, nitakwenda kwa mbio, sitazimia, nitaenda kwa miguu wala sitachoka, nitavikwa mbawa kama tai, nitashinda vita, kwa kuwa Bwana unafundisha mikono yangu kupigana vita. Mimi ni imara kwa jina la Yesu. Kila aina ya udhaifu kwenye mwili wangu utoke kwa jina la Yesu. Udhaifu kimaisha, udhaifu kiuchumi, udhaifu kifedha, udhaifu katika maisha, kwa jina la Yesu mimi ni imara kwa jina la Yesu. Maana tunaimarishwa na Bwana, maana tunatiwa nguvu na Bwana. Ninasihi nguvu za Roho Mtakatifu zikapate kuniatamia kwa jina la Yesu. Amen.